Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari?
Salama, vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah, wewe tu?
Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja unazungumza na Thamarat TV.
Ndio. Ndio.
Na mimi ni ndugu yetu Hafidh Ngozi. Naam, sasa kulikuwa na tuhuma hizi ambazo alizitoa mwimbaji mwenzako pia ABDULHAMID FANNAN juu ya kaswida ya Walia Nini Mwanangu. Na tuhuma zake anasema kuwa kaswida ile ni ya kwake, ana haki miliki zote, lakini baada ya kushirikisha matokeo yake ukaichukua kaswida ile ukaenda kuiuza na kuifanya kuwa ni ya kwako. Sasa tukaona turudi kwako kuweza kufahamu kwa upande wako nawe unalizungumziaje sakata hili?
Yeye Abdulhamid anasema ya kwake kaipata wapi?
Anasema kila kitu ni cha kwake, yani haki miliki ni za kwake, wewe alikushirikisha tu. Sasa
Kanishirikisha kwenye sehemu gani? Kanishirikisha kwenye sehemu gani? Kanishirikisha kuandika, kanishirikisha kuimba, kanishirikisha studio, kanishirikisha ni kama producer, kanishirikisha ni kama director.
ndio maana tulitaka tusikie kutoka kwako kuhusiana na hiyo kaswida, walau tungepata pia.
Mimi na historia katika maisha yangu tangu nianze kazi Tanzania hii na tangu nianze kuimba kasida ndani ya Tanzania, na vile kama mnavyojua ndio msanii wa kwanza wa kasida upande wa video katika upande wa Tanzania, na ndo baada ya hapo likaja wimbi hili lote mnaoliona sasa hivi, baada ya mimi kufungua mianya na hatimaye tukafanya.
Ndio.
Abdulhamidi ile kasida kama kweli ya kwake yeye, kama anavyodai, kama ya kwake yeye kweli, aniambie uthibitisho wa ile kasida yeye anautolea wapi, na hiyo hatimiliki kamwandikia nani na kaandikiwa na nani? Hiyo hatimiliki kaandikiwa na nani na alienda wapi? COSOTA, alienda BASATA au alikwenda wapi?
Yeye amesema ameenda BASATA.
Ana BASATA, ana COSOTA, ana kokote, muongo. Hiyo Abdulhamidi kasida hiyo haimuhusu. Kasida kama unavyojua nimeianza mimi Walia Nini Mwanangu, na huo ujumbe sijaanza kuimba katika mfumo wa vinanda, nilianza kuimba katika mfumo wa dufu, ndio nikautoa katika dufu nikaenda katika kurekodi.
Okay.
Kama unaikumbuka hiyo, ukitafuta kuna kasida moja, nenda katika YouTube ya nani, Hafidh Ngozi, afu andika Ghazali, andika Ghazali kisha andika Hafidh Ngozi, utaikuta kasida tuliisoma ndani ya mwaka takriban ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, katika uwanja wa Swadikul Amin pale tulisoma kasida inaitwa Wajatukumbuke. Hii kasida Wajatukumbuke, katikati ya hilo neno ndo kuna neno ambalo kwamba nililizungumza mimi kwamba naishi mashakani mimi, naishi tabuni mimi, kila siku ni adhabu mimi nadhibiwa kaburini. Nilizungumzia kwa mtu aloacha ibada ya swala. Baadaye ndo nikaitoa kule nikaileta kuzungumzia tukio la kasida hii Walia Nini Mwanangu, nikasema naishi mashakani mimi, naishi tabuni mimi, kila siku ni adhabu mimi nadhibiwa kaburini. Sasa unaikuta hiyo imeanza kule kisha nikaileta huku. Abdulhamid anasema kwake yeye kaitolea.
Sasa ushirikishwaji wake na katika kaswida hiyo ulikuwaje kwa mfano?
Sawa kabisa. Mimi ile kasida kama yeye anataka ushahidi, basi naona nikupa ushahidi wa watu wa Thamarat, yaani watu wa social media na watu wa mitandao.
Ndio.
Mimi sitafuti labda nani waita nini? Sitafuti kiki. Mimi katika historia ya kasida sijawahi kutungiwa kasida, sijawahi kuandikiwa kasida. Kasida natunga mwenyewe, naandika mwenyewe, naingia studio mwenyewe, mimi ndio nashirikisha watu. Miongoni mwa wanafunzi ambao kwamba walioniomba wao wanafunzi wangu wa kwanza Abdulhamid, akiwemo Abdulhamid katika kundi hilo, ukiacha Maege Ngozi, ukiacha akina Majangiri, ukiacha akina Ndunya, ukiacha akina Mtopa, ukiacha akina nani huyo anaitwa Rahim Daru, achana na hao wote hao. Yeye pia ni miongoni mwa wanafunzi wangu mimi, ambaye siku moja natoka Dodoma, natoka katika shughuli ya manazili ya Tukiai, tumekesha kule Dodoma.
Ndio.
Natoka zangu Dodoma na kuja zangu Dar es Salaam. Yeye wakati nakwenda nilimpigia simu, bwana mimi napita naelekea Dodoma, akaambia mwalimu ukirudi shuka hapa, hauna idea yoyote tufanye, kwa sababu siku nyingi mimi nishafanya kazi yangu nyingi, lakini sijawahi kufanya kazi na wewe mwalimu. Unanisoma hapo.
Nakuelewa.
Sijawahi kufanya kazi na wewe mwalimu, sasa nina hamu nifanye kazi na wewe. Nikamwambia hamna shida, una idea yote? Ambaye hapa sina idea, wewe ndio mwalimu wa idea zote utakuwa unazo wewe. Nikamwambia basi subiri, nakwenda Dodoma, nikirudi nitashuka hapo tuingie studio, tafuta studio. Mungu akajalia nikatoka Dodoma, nimemaliza ziara, nikapitia pale pale. Baada ya kupitia nikaambia haya, unasemaje? Kama niko tayari, studio ipo, twende. Tukafika studio, mimi ndio naanza kumwelekeza, nataka tuimbe kasida ambayo tutaizungumzia jamii, lakini jamii tunakwenda kuizungumzia katika tukio la uathirika wa ukimwi, lakini hatutautaja ukimwi, tutazungumza namna ninavyojua mimi. Nitakawekea kipande cha wewe, nitakwambia unaimbaje, ila nitafutie mtoto wa kike tunampata wapi?
Okay.
Yeye ndo akaniambia basi subiri, kuna binti fulani nimuite. Ndo akamuita binti moja anaitwa Khadija, akamtoa shule, sijui ilikuwa darasa la saba lile kama sikosei, kama sio la saba itakuwa la sita. Akampigia simu akaja pale, na yeye ni miongoni kwa wanafunzi wake wa madarasani kwake. Hatimaye akaja pale, mimi nikaanza kuimba mimi, na baada ya kuimba mimi kipande nilichokuwa nimeimba mimi nikamwambia producer weka pembeni, mpaka biti ile unasikia mule, mimi ndo nimeelekeza, kwa sababu aliyopiga ile biti ni Mkristo, hajui chochote. Mimi ndo nikamwelekeza, fungua FL, naona bwana, piga kitu bwana hichi, chukua kitu hichi, chukua hichi, piga percussion, piga na kinanda hichi. Hatimaye nakamilika biti kamili, nikaambia export, aka export. Baada ya kuanza kwa export nikaambia iache. Baada hapo ndo nikaanza kuimba mimi, nikamwambia Abdulhamid njoo hapa na karatasi na peni. Nikampa karatasi na peni, namwandikia, sema mimi ni mjomba wako, tumbo moja na baba yako, nakupa history wako iliyomkuta mama yako. Nikamwambia wewe utaimba hivyo, kisha huko ndio anakuja kupokezana naye. Sasa ili ujue kwamba hii kasida inanihusu mimi, turudi kule katika upande wangu mimi kwenye tumboni kwa mama kuna hapana baba, hapana baba, kasida zenye kupokezana kati ya mke na mume. Mimi nielewa.
Nakuelewa.
Niambie kasida gani kaimba Abdulhamid ambayo ina mpango wa kupokezana kama hivyo, ili hiyo ya kwake.
Okay.
Yule anatafuta kiki bwana, wewe hawezi kuimba kitu kama hicho. Ile kasida ya kwangu mimi, na mimi baada ya kutoka kule Dodoma nikamshirikisha yeye, yeye ndo nikaimba naye. Lakini wakati huo huo yeye mimi akaniomba, akaniambia basi mwalimu, naomba kitu kingine kwa sababu umenishirikisha mimi, naomba tuifanye video hii kasida. Nikamwambia si tatizo. Bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa na safari za kwenda Dodoma, Arusha, Singida zilikuwa ziko nyingi kipindi kile natembea tembea sana. Nikapitia tena Dodoma Singida, kutoka Singida nikapitia moja kwa moja mpaka Dodoma. Dodoma nikaenda zangu moja kwa Morogoro, nikashuka nikamwambia tayari program ya video unayo? Nayo. Tunafanyia wapi? Akaniambia tufanye tu hata hapo ukumbini. Kama unaiangalia vizuri ile video, mimi nipo kama vile nimetoka usingizini.
Ndio.
Nimechoka kiasi fulani hivi kwamba nilikuwa nina usingizi, nilikuwa nimekesha kwenye gari, nilikuwa natokea Mwanza, nikapita Singida, Singida Dodoma, Dodoma ndio nikafika pale kwake. Kwa hiyo nimeshuka pale kwa heshima yake yeye, nikamwambia kwa sababu wewe kusudia nataka kutoka, hamna shida. Mimi nikafanya naye video, baada ya kufanya naye video hatimaye tukaondoka zetu. Yeye akaniambia mwalimu, nataka niitoe. Nikamwambia itoe, hamna shida. Lakini wakati anaitoa mwanzo kwa akaandika Abdulhamid and Hafidh Ngozi, maana anaonyesha kwamba Abdulhamid ndio mmiliki, alafu Ngozi ni mshirikisho. Mimi nilipoona vile kwa sababu mwalimu wa mwanafunzi wangu anataka kutoka na anatafuta jina, hamna shida. Nikamwambia bana, hamna ulivyoandika, hamna shida. Lakini hili nilikuja kulishuku na baadaye nikajua litakuja kuleta shida, ndo kama sasa hivi linapokuja kuleta shida. Kasida ya kwangu mimi, hati miliki za kwangu mimi. Na kipindi hicho sisi tulikuwa tukifanya kasida, hatuendi BASATA, hatuendi COSOTA, hatuendi popote, wala BAKWATA hatuendi kwenda kusajili kasida. Hakuna sehemu yote ambayo watu wanaweza kusajili kasida, labda kwa awamu hizi miaka ya karibuni hapa kuanzia 2021 hadi 20 kuja huku ndio watu wamejaribu kusajili kasida kwa BASATA. Lakini kwa sisi upande wetu wa Tanzania bara mpaka dakika hii hakuna sehemu inayosimamiwa kasida kama kasida kwa katika industry ya kasida hamna.
Sasa Mwalimu Hafidh, kuna wakati anatoa ile albamu yake aliweka kwenye albamu, yalikuwa ni makubaliano au ndo alifanya tu?
Hayakuwa makubaliano mimi na yeye, yeye aliitia tu kwenye albamu yake. Na mwisho wa siku mimi nikamuuliza mbona umefanya hivi? Akaniambia mwalimu, nimefanya makosa kukuambia, lakini kiukweli nimeitia kwenye albamu. Lengo langu na mimi nataka nijulikane. Lengo na mimi nataka nijulikane. Nikamwambia kama tatizo kujulikana tu hamna shida. Mimi baadaye nikaona fresh tu hamna shida. Sasa leo anapokuja kusema ile kasida ya kwake ndo napojiuliza mara mbili mbili, huyu mzima kalogwa. Ina maana msaada wangu leo ndio unaniponza. Nionekana mimi nimechukua haki ya mtu nimeenda kuuza, wakati haki ya kwangu mwenyewe.
Okay, sasa unawaambia nini wapenzi wa kasida na
Wapenzi wa kasida? Ninachowaambia ile kasida walia nini, ile haki yangu na mimi ndio niliitengeneza na mimi ndio nilimeza. Huyu Abdulhamid kama anasema ya kwake, Athibitishe kwa kauli yake, aniambie mimi, mwalimu, wewe mwizi, ile kasida umeimba sio ya kwako, alafu aone mimi nitamjibu kitu gani.
Sasa akiwa labda anaendelea kusisitiza hivyo, ukiwa kama nguli wa kaswida, unahisi hatua gani za kuchukua? Yani kwake yeye labda kama analalamika, unahisi anatakiwa kuchukua hatua gani?
Ziko hatua za kuchukua. Yeye kama yes, anasema mimi kasida yake nimechukua na nimeiuza.
Ndio.
Ziko hatua za kuchukua, yeye aende popote alipopajua yeye kwa Tanzania hii, kwenye sehemu yote ya sheria anayejua yeye, aende akalalamika, alafu na mimi nipeleke zile nani zangu zile taratibu zangu mimi nilizokuwa nimezifanya mpaka na mimi nasema ya kwangu, alafu mwisho wa siku hiyo sehemu ya sheria ndio itaenda kutambua kwamba hapo ni haki miliki ni nani.
Basi nikushukuru sana Ustadh Hafidh kwa kupata majibu yako mazuri kabisa, na amini itakuwa pia imeondoa ile sintofahamu ambazo zilikuwa hazifahamiki.
Ndio.
Kibidi tutarudi tena kwako kupata labda maelezo zaidi. Naamini Watanzania watakuwa wamefahamu zaidi.
Yaani kwa uthibitisho huo wewe rudi kwa watu wa Ghazali, yoyote mtu wa Ghazali hatojua kuwa mimi nimeongea na wewe, alafu rudi kwake mwambie bwana, kuna kasida fulani inaitwa Walia Nini Mwanangu, kuna kipande kinasema naishi mashakani mimi.
Ndio. Ndio.
Hichi kipande tunakisikia katika dufu na hichi tunakisikiza katika upande wa kasida za vinanda. Hebu hapa hii kasida inakuwa kuwaje?
Ndio.
Alafu watakuambia wao, sio mimi tena.
Basi nikushukuru sana Ustadh Hafidh kwa muda wako.
Asante sana, mchana mwema.